Ikiwa ni wikendi, kama kawaida, wanasiasa walibisha hodi katika maeneo tofauti kujiuza kwa wananchi. Eugene Wamalwa na Cyrus Jirongo, wanasiasa wawili ambao hawajatambulika kuwa na uhusiano wowote wa kisiasa, walijipigia upatu wakiwa eneo la Busia.
Tuache siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Watu wa Busia tukikaa hapa Western, tuko Waluhya, tuko Wateso, tuko Wasabaot, tuko Wajaluo, Wakikuyu wako hapa, Wakisii wako hapa, si hata Wahindi wako town hii.
Ukiangalia URP, mumesikia tunavurugana na Ruto, kwa sababu mimi nikiangalia mwenendo wake atafuta urais, ako na mbinu zingine za kutumiwa kugawa watu, na ndio mimi nimesema namna hii. Mimi ninasema namna hii, nyinyi wananchi wa taifa la Kenya lazima msimame imara na kiongozi ambaye mtafanya naye kazi.
Cyrus Jirongo, ambaye amehusishwa sana na William Ruto wa URP, alionekana kuzungumza kinyume cha mwandani wake wa kisiasa alipotoa madai mapya kuhusiana na uhusiano wa William Ruto na Uhuru Kenyatta. Je, kunani? Na hatimaye wabunge wa mkoa wa Kati wakiungana pamoja huko Nyeri walidokeza kuwa wanapania kuunganisha vyama vya kisiasa katika eneo hilo ili kumuunga mkono Uhuru Kenyatta.
Hatutafuti mtu mmoja, tunatafuta timu ambayo itaweza kufanya kazi pamoja. Na mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba tumefanya juu chini kuunganisha wale ambao fikira zao na sera zao zinafanana pamoja.
Hatutaki kwenda kubahatisha. Kama tunaenda kubahatisha, tuambie tuende kila mtu na chama yake.
Na pia wao watafanya hivyo.
Ann Ngugi, KTN Leo Jumamosi.
Kwa hivyo inafika wakati huo tutasema mambo machache.